Hello guys, pia mimi nawashukuru tu sana kwa support ambayo mnanipatia pale YouTube na TikTok. Kama kawaida mimi ni host wenyu naitwa SPANNER JAY. Niko na co-host wangu hapa Oscar na Jafe. Na leo mada yetu ni hii. Ni vyema useme ukweli ama udanganye. Sasa yani ni vyema useme ukweli ama udanganye? Why people lie? Mbona udanganye? Juu mi nimekaa hivi nikapiga research yangu. Nimeona wasee wengi wanadanganya. Hata ili bibi, ili pia upate mke lazima umdanganye. Yaani watu wanatumia uongo mingi. Na leo sasa leo ndio tumekuja hapa tuangalie mada tujue ukweli wa mambo vile inaenda. Kama Oscar hapa. Unaona watu why do people lie?
Ni ukweli.
Ama una support kudanganya ama kusema ukweli? Why do people lie na mambo hivyo?
Ni ukweli. Kwa hii dunia lazima ukuweko muongo na ukuwe msema ukweli.
Mm. Eh.
Lakini muongo hata muongo lazima uweke kiasi.
Eh.
Msema ukweli lazima uweke kwa wingi.
Kwa wingi. Wewe kulingana na Oscar, umeona unaona watu wanadanganya wapi sana sana?
Penye watu wanadanganya ni kitu inapata kitu cha mapenzi.
Eh.
Kitu cha pili ni mahali pa unataka maybe unataka kuomba mtu pesa.
Eh.
Unamwambia sijui bwana nimekwama mahali fulani nataka pesa nitumie kwa pesa.
Eh.
Na kumbe uko tu kwa nyumba kwa mastare ya umetuliza tu pale una enjoy raha yako unadanganya mwenzako akutumie pesa.
Kwa mastari yako. Sasa Oscar hapo kwa mapenzi nataka uchallenge. Kwa mapenzi hapo unadanganya, unamdanganya kutumia mbinu gani ili ajue umempenda, unamdanganya aje?
Unamwambia hey baby, unajua leo hata leo sinako hata leo pesa ya kula sapa. Leo sinako hata pesa ya kula sapa.
Eh.
Hebu nitumie hata hapo kasoo.
Eh.
Nitakurudishia kesho. Pia mimi nimetarajia mahali pesa. Pata demu kweli pia anakuelewa anakutumia.
Mm.
Anakutumia.
Eh.
Na kumbe anakutumia, kumbe uko kwa bar.
Eh.
Uko unachapa pombe yako mbaya sana kutumia pesa. Hujui mtu amestruggle na aje kupata hiyo sonde akakutumia.
Eh. Eh.
Jua umejilaumu sana uko njaa. Yeye na ameona tu kweli msee wangu ako njaa acha nimtumie so.
Sasa siku nasema pia mtu anaweza kudanganya ni mgonjwa ili apate hizo pesa afanyie shughuli fulani.
Mm. Na unajua ukidanganya nawe ni mgonjwa pia utakuwa mgonjwa sasa.
Aye.
Heri tu ukuwe serious, uambie tu mtu ukweli. Na wasee tupende kusema ukweli wa mambo.
Kwa kweli. Pia hapo kwa ukweli pia mwanadamu anaweza kudanganya umtumie fare akuje. Kumbe plani yake hana nguo ama anahisi njaa. Sasa time unamtumia fare anakula.
Eh.
Na ananunua nguo bwana.
Eh.
Example hata BC ati ni uongo.
Eh.
Unatupata demu anakupigia simu anakuambia hey baby leo nataka nikuje lakini sina fare, sina fare.
Mm.
Una struggle unatafuta shilingi kama 500 ama 2,000 unamwambia hey baby ndio hiyo fare kama. Kidogo kidogo baby anakupigia simu anagonga gonga mabati anakudanganya ako kwa barabara anakuja. Wewe na sasa umejitarajia umejipanga kwa nyumba hapo umenunua kitu. Kidogo hivi tena unampigia baby umefika wapi? Unasikia kuku inapiga kelele kwa unamuuliza kwani kuku inapiga kelele kwa barabara? Unapata ai. Sasa unapata demu anasema nakuja. Kidogo hivi demu anafunga si pressure inakushika bwana.
Anafunga simu na
Demu amekula fare.
Kwanza inakuanga demu anakuambia niko karibu.
eh.
Ati amekaribia kabisa, amekaribia kabisa, alafu sasa ile time unakuanga na kaofu bwana, ndio yule anakaribia, unaenda kumuongoja anazima simu bwana.
Hao
Hiyo kitu na like.
Oscar, pia nikichangia mada yako.
Mm.
Unajua uongo, unajua pia mtu anaweza kudanganya ako maeneo fulani, kumbe hayuko. Mtu anakudanganya ako Nairobi na hayuko Nairobi. Mtu anaweza kudanganya ameenda mahali fulani sababu ya hii communication ya simu, unaona?
Mm.
Sasa hii Kenya 90% of people lie. Hata kwa relationship Oscar. Wewe ukikatia mwanadada unaweza kumdanganya ukinikubali kuwa wangu na kufanyia kila kitu unataka, hata kununulia ndege.
Nitakufanyia kila kitu.
Na huna hiyo uwezo.
Na uone uwezo hivyo. Hiyo uongo nimegundua ni watu wana survive kwa uongo mingi. Unaona? Hii Kenya ati nasikia umesikia mahali nasema hii Kenya kutaka kufaulu lazima ukuwe muongo. Unajua siko kwa kweli. Kwa mfano wewe ume msichana, mimi niko tu, mimi na sasa tule example, wewe unakunywa pombe, unavuta bangi, uko na demu mwingine ufanyi kazi. Msichana akuuliza niambie ukweli mambo, unamwambia wewe ni wewe utakuwa wewe jua ukipendana na wewe utakuwa side chick. Ujue mimi napendanga mademu wengi, mimi huwa nakunywa pombe, huwa navuta bangi. Ukimwambia madada hivi atakubali kweli?
Kuna wenye anaweza kubali.
Lakini ukimdanganya ndio hiyo kudanganya nitavutia sana.
Kuna wenye atakubali lakini utadanganya mingi sana.
Kudanganya mingi ninavutia.
Eh.
Wewe Jafet, twende upande wako, wewe unasema aje kuhusu hiyo? Hayo.
Kwa mi kwanza mi kile mi naona watu waseme tu ukweli.
Watu waseme ukweli.
Watu waseme tu ukweli.
Ukisema ukweli itakusaidia.
Kweli na save mahali.
Juu inasemekana ukidanganya itafika mahali.
Hiyo kitu itagundulika.
Sasa kwa mfano udanganyane unafanya kazi fulani.
Si ndio useme unafanya kazi ofisini wewe na kumbe unapatikana uko mjengoni.
Hata cha mjengoni nachunga mang'ombe.
Wewe hivyo. Sasa unaona? Pia ni hivyo, ukweli pia inasaidia. Sasa kwa ufupi unasema, unamalizia ukisema ni
Eh, ukweli.